Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni ya moto kweli kweli, ni update nzito haswa, maana kitu ambacho kimetokea bwana sio cha kawaida. Naweza kusema hivyo kwa sababu ukizingatia ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Tunaona kwamba mtu mzima Harmonize bwana tokea avalishane pete na Kajala, kumekuwa na maneno mengi sana akiwa anazungumzwa huko mitandaoni, na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa ni issue ya Harmonize mwenyewe na binti wa mchumba wake, tunaweza kusema hivyo kwa sababu ameshavishana pete, namzungumzia Kajala, ambapo tunafahamu kwamba Kajala bwana ana binti ambaye anakwenda kwa jina la Paula. Sasa Harmonize bwana na Paula bwana kidogo kuna history ambayo ilisha kutokea, lakini ukiachana hayo yote ni kwamba tokea hayo yote yatokee na sasa hivi wamerudiana Harmonize na mama mzazi wa Paula, namzungumzia Kajala, ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Watu wengi sana wamekuwa wakiangalia kwamba je, inakuwaje, nini kitatokea kati ya Harmonize na binti huyo, kwa sababu kwa upande wa Harmonize na Kajala kila kitu kiko sorted out, na wako pamoja na wanaonekana wana furaha. Lakini kwa upande wa Paula ni kwamba kulikuwa kama kuna ukakasi hivi kwa namna moja au nyingine, lakini siku ya tukio la kuvishana pete Paula pia ali happen. Lakini ukiachana tu na Paula pia kutokea pale siku hiyo, kitu kingine ambacho tumenotice ni kwamba kulikuwa kuna vuta ni kuvute. Kulikuwa kuna maneno mengi sana alianza kusambaa huko mitandaoni, watu wakiwa wanasema kwamba Paula bwana amegoma kumuita Harmonize baba, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba sasa hivi bwana tumerudi tena baada ya mahusiano haya kurudi, inaonekana kama vile Paula na Harmonize bwana wamekubaliana na hali yani Paula amekubaliana na hali na ameamua tu amuite au Harmonize awe ni baba yake wa kufikia. Sasa hicho kitu ni kwamba Paula baada ya kuona posti hizo zimesambaa mitandaoni, Paula alizikanusha akadai kwamba yeye baba yake anayemfahamu ni Majani ambaye ni baba yake mzazi biologically. Paula amesema kwamba yeye baba yake anayemfahamu ni Majani tu. Bwana, na hiyo issue bwana, kiukweli hiyo imetokea baada ya Harmonize kuandika kwamba yeye katika bio yake amesema kwamba yeye ni father na pia vile vile ni husband kwa Kajala, yani yeye ni baba na ni mume kwa Kajala. Hapo ndipo watu wakaconnect dot kwamba ni baba kwa Paula. Kwa hiyo yeye Paula akaja akakanusha hilo akasema kwamba yeye baba yake ni P-Funk Majani na Harmonize yeye mwanae ni Zuu Konde Girl. So hivyo ndivyo vitu ambavyo amevizungumza huyo ni Paula. Sasa hii issue bwana akaja akaulizwa MWIJAKU. MWIJAKU bwana amezungumza na waandishi wa habari na ameulizwa kuhusiana na hilo swala, ambapo akasema kwamba kitu ambacho Paula amekifanya, yani kukataa kwamba Harmonize sio baba yake, baba yake ni P-Funk Majani, ni kwamba MWIJAKU amesema kwamba Paula yuko sahihi kabisa, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Paula hawezi akamuita Harmonize baba kwa sababu Harmonize bado hajaoana na mama yake, yani Harmonize hajaoana na Kajala. Kwa hiyo hata kwenye ile issue ya ubaba wa kufikia bado hawajafika huko, kwa sababu Harmonize na Kajala ni wachumba tu na wala hawajaoana. Kwa hiyo wana, hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen na hayo ndo maneno ambayo yamezungumzwa sana sasa hivi huko mitandaoni. Ni kwamba MWIJAKU bwana amekanusha na kumtetea MWIJAKU bwana amekanusha na amemtetea kabisa Paula kwamba yuko sahihi na amelelewa katika mazingira mazuri kabisa ya kidini, ukizingatia kwamba yeye mwenyewe bwana hawezi akamuita, yani Paula hawezi kumuita Harmonize baba kwa sasa hivi kwa sababu bado hajaoana na mama yake, yani ile officially. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, ambapo kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, na kuna baadhi ya watu pia wamempongeza MWIJAKU kwamba ameexplain vyema kabisa swala hili. Kwa mfano kuna posti hapa ya Official Mtani bwana ameandika kwamba MWIJAKU yuko sawa kabisa kuhusiana na swala hilo la kudai kwamba Harmonize bwana hawezi akawa baba kwa Paula sasa hivi, ukizingatia ni kwamba hawajaoana na Kajala. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kitu kingine ambacho tumenotice ni kwamba Kuna issue nyingine ambayo pia MWIJAKU ameizungumzia kuhusiana na vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni, ambapo hii bwana inahusiana na kwanza kabisa MWIJAKU ameikandia show ya Diamond, amedai kwamba Diamond ni msanii mdogo ndio maana amepandishwa mapema, na ndio maana katika ile tamasha la One Africa Music Festival ni kwamba Diamond amepandishwa mapema kabisa, kitu ambacho kinaonyesha kwamba wawili hawa bwana inaonyesha kwamba Diamond ameonekana kama vile ni msanii mdogo na ndio maana mambo yakawa kama hivyo yalivyo, yani ndio maana amepandishwa mapema Diamond kule katika show hiyo, wakati wasanii wakubwa kina Burna Boy waliperform mida ya usiku.
Lakini angalia namna alivyopanda kwenye stage na namna Burna Boy alivyoimba.
Ya, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana. MWIJAKU pia amegusia swala hilo la, amedai kwamba Diamond ni msanii mdogo na ndio maana amepandishwa mapema. Lakini ukiachana hayo yote, vitu vilivyotokea ni vingi kiukweli. Tukicheki hapa maoni, tunaona hapa maoni bwana ni mengi. Watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hivi vitu, kwa sababu imekuwa ni mada mojawapo ambayo imewagusa watu wengi sana. Kwa mfano hapa anaitwa Eliza Daudi 85 amesema kwamba kiukweli, ila ni kweli inabidi tuige wenzetu wanavyo perform. Huyu hapa anaitwa Subira anasema kwamba bwana anaruka sarakasi tu hana lolote. Yani akiwa anamaanisha kwamba tunaona katika ile show ni kwamba Diamond alikuwa akiruka sarakasi miguu juu kichwa chini. Kwa hiyo ukiangalia yeye alichokifanya pale Diamond, ukiangalia na kitu ambacho amekifanya Harmonize bwana, sorry, alichokifanya Burna Boy ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kwa upande wa Burna Boy huku mambo kidogo yalikuwa tofauti, kwa sababu Burna Boy yeye aliperform tofauti kidogo majira ya usiku, na yeye pia Burna Boy alikuwa anaimba live pale pale na bendi, huku ukiangalia kwa upande wa Diamond Platinumz yeye alikuwa akiimba kwa upande wa Diamond Platinumz yeye alikuwa anaimba na ile back sound. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli, ila ni alichozungumza MWIJAKU ni kweli, anaitwa Salmini 255. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, ila kama vile kuna ukweli hivi, huyu anaitwa Mwana Afrika 7. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kiukweli huyu baba ni Mtanzania kweli au Mrundi? Ameuliza hivyo, anaitwa Teddy Shirima bidada huyu. Huyu hapa anaitwa Home Mamida amesema kwamba bwana, kweli kabisa na sijui alikuwa akiwatukana Kiswahili, maana hawajui Kiswahili hao watu ambao walikuwa wana perform. Yeah, of course kwa hii issue ya performance ya One Africa Music Festival ambayo ilifanyika kule Portugal, Ureno, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakitoa dosari show ya Diamond Platinumz, lakini kuna wengine pia wamekuwa wakimpongeza na vitu vingine kama hivyo. Watu wengine ndo kama hivyo, kina MWIJAKU amedai kwamba ukiangalia show ambayo ameifanya Burna Boy na vibe alilopokea ni tofauti kabisa na show ambayo ameifanya Diamond Platinumz, na ukizingatia kwamba Diamond Platinumz amefanya show mchana, kitu ambacho kimemuonyesha kama vile ni msanii wa kawaida, lakini ukiangalia Burna Boy ameperform usiku na vibe ilikuwa ni kubwa. The same thing applies pia hata watu wengine pia wamelinganisha na mwaka jana ambapo Harmonize pia alienda kuperform, ambapo tamasha hili lilifanyika Los Angeles, ambapo naye pia Harmonize alifanya show hiyo majira ya usiku na mambo yalikuwa ni moto tu. Ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.